Broad-based government. Broad-based government msingi yake ni kuleta watu pamoja. Ni serikali jumlishi, serikali ambalo inawakilishwa na kila mmoja. Serikali jumlishi, broad-based government. Broad-based government imeleta kero, na broad-based government imeleta kero katika kwenye home ground ambayo Mheshimiwa Ruto mwenyewe anatoka kule Eldoret. Kuna video moja nataka niwawekee kisha mjue ya kwamba broad-based government kuna wale ambao waamini Raila Odinga na watu wake. Hawaamini kabisa. Na wamezungumza wakimuonya Ruto ya kwamba tafadhali ukilala lala, ukifunga jicho moja, jicho lingine weka wazi, kwa sababu sisi hatuamini Ruto, hatuamini Raila, kwa sababu Raila mambo yake ni mambo ambayo ni kitofauti, ni mambo ya kuharibu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Tazama hii video.
Sasa hii tunataka tuambie President William Ruto, wakati unapolala, lala jicho moja likiwa imefunguka, kwa sababu huyu mtu haaminiki. Tunataka tuambie ukweli, ukweli wa mambo, Raila anakuanga na vile anakuwa. Jambo lingine tunaambiwa wakati tumeleta broad based government, tumeleta watu wote wakuje ndani. Tunataka tuambiane ukweli. Wakati tunaleta Raila ndani, lazima hata wale wengine. Leo tumeona Ndindi Nyoro ametolewa na ni yeye tuliowahi ona yeye akilala kwa station akileta hii serikali. So hatutaambiwa tunaleta watu wengine ndani na kuna wengine tunawafukuza nje.
Hawa ni wakazi wa maeneo ya Eldoret na wanauliza swali ambayo ni nyeresi. Kama tunazungumza masuala ya serikali jumulishi, why now people like Ndindi Nyoro wanatolewa kwenye vyeo zao? Na hao ndio watu waliolala katika kwenye korokoroni kwa ajili ya kuleta serikali hii na kubuni na kupigania serikali hii. Hayo ndiyo masuala ambayo wakazi wa Eldoret wanauliza. Mheshimiwa Raila Odinga, kuna wengi ambao waamini, hawaamini kabisa, na waamini kwa sababu hulka ya siasa zake. Hulka ya siasa Mheshimiwa Raila Odinga ni hulka ya kuharibu, ya kwamba nikiingia lazima niondoe wengine ili mimi mwenyewe nipate nafasi kwa watu wangu. Ndio maana hawa watu ambalo waliaruka asubuhi kusimama na Ruto wanauliza Mheshimiwa Ruto, how comes tunasema ya kwamba broad-based government ni kuleta watu ndani ya serikali, na kwa nini tunaondoa wengine kama ni broad-based government ya kuleta, ya kujumlisha kila moja? Hiyo ndio swala ambalo kila mtu ama kila kucha tunauliza, how comes tunazungumzia serikali jumulishi na wengine wanatemwa kwenye vyeo kisha wengine wanapewa na hawana makosa, hawajahusika na siasa ya kugawa wengine, ama hawajahusika moja kwa moja kwa siasa ya kufanya wengine waonekane ya kwamba ni siasa ya uchochezi. Somebody like Ndindi Nyoro ni mtu ambaye haizungumuzi mambo ya siasa. Alishakubali jinsi Raila Odinga akaletwa ndani ya serikali, alishakubali jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua akatimuliwa ndani ya serikali. So hawa wananchi wanashindwa na siasa ya Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. How comes wewe mwenyewe kama rais unazungumza kwamba tunaleta kila mmoja ndani ya serikali ili kila Mkenya aishi ya kwamba yeye ni Mkenya na anafaa kukaa ndani ya serikali? Why now Ndindi Nyoro anatolewa? Hii ndio swala ambalo nataka kuuliza kwa siasa mbale ya Kenya. Kuna kitu moja watu wachache wanakaanga mahali wanaona ya kwamba without mimi serikali haiwezi endelea, na hii ndio dhana ambayo tunafaa kukataa kama wapiga kura, kama wenye nchi, kama waliposhuru, kwa sababu serikali ni sisi wananchi ambao sisi walala oi. Without mwananchi hakuna serikali, kwa sababu sisi ndio tunalipa deni ya serikali, serikali inakopa kwa ajili sisi. Inamaanisha we have voice to heard in government. So ukiona ya kwamba Ndindi Nyoro anatolewa, hii ni siasa ya divide and rule, siasa yenye haina maendeleo. Kuna watu ambalo wako katika kwenye ODM wanaamini ya kwamba Ndindi Nyoro kwa sababu alikuwa mwenyekiti ya bajeti kule bungeni, ya kwamba kuna some amount huwa anajiongezea ya kufanya naye miradi kule Kiharu constituency, jambo ambaye haipo, haijawahi fanyika, kwa sababu Ndindi Nyoro ni mtu ambaye amesomea masuala ya uchumi, so anafahamu vyema matumizi ya hela, ya kwamba nikiwa na shilingi milioni 1 nafaa kutumika hiki ili nisipore ama isiporwe kwa ajili ya kufaidika ama kuwafaidi wachache. Broad-based government. Broad-based government haitawahi faidia Mkenya.
Broad-based government haitawahi saidia mtu wowote, ila itasaidia Raila Odinga na chama chake cha ODM na itasaidia William Ruto na marafiki zake wa chama cha UDA. Kwa nini niseme haya? Kwa sababu tumeona mabadiliko jinsi imefanywa kule bungeni katika baadhi ya makamati mbalimbali, na inafanywa kwa ajili ya kisiasa ya broad-based government. Haifanyi kwa ajili ya misiasa ya kufaidi Mkenya. I fail to understand why Ndindi Nyoro anakuwa removed katika kwenye kamati ya bajeti. Hilo ndio swali ambalo tunauliza. Kwa nini? Why now? Kwa nini sasa? Na hii ndio jambo ambalo anazungumza. Ruto anazungumza ya kwamba anafanya maendeleo, lakini ukitoka pale haipo. Kama ni tingatinga inapelekwa, akiondoka anaondoka na tingatinga. So hakuna miradi yote ambayo inaendeleshwa. The same same hawa broad-based government brother ambao wanatoka Luo Nyanza. Ukienda Luo Nyanza, zile miradi zote ambazo zilikuwa zinashindwa na Ruto, hakuna hata kimoja ambalo inafanywa na broad-based government. Na hii inataka kuzungumzia mambo ya Lake Kanyabolo Kanyagwal, ambalo tulifuata mfadhili ambaye alikuwa anamfadhili Lake Kanyabolo Kanyagwal, mahali ambayo inafugwa zile fingerlings, zile mbegu za samaki, kisha inapeanwa kwa wakulima ya samaki. So fingerlings haijajengwa, ama ile kituo ambayo ilikuwa nafaa kujengwa ya kufuga fingerling bado haipo. Kwa sababu gani? Siasa ya broad-based government, siasa ya wachache wako radhi kuchukua pesa ya dona kukula, kisha Mkenya halipe hiyo pesa ya dona, lakini maendeleo ambayo inafaa kutekelezwa haipo. Lake Kanyabolo Kanyagwal, kuna mtu haifurahii masuala hii ya ufugaji ya samaki ya fingerling. During Kibaki regime, Kibaki pia alikuja na mambo ya fingerling, ya kwamba watu walikuwa wanapeana zile mbegu ya samaki ili watu waende waweke kwenye fish pond. Ndugu zangu, kumbuka wajumbe kutoka Luo Nyanza walikataa na wakapinga sana ya kwamba wao wako na lake na lake imetosha, iko na samaki ya kutosha. Leo hii hiyo lake haitoi samaki ya kutosha. Samaki mingi zinatolewa kwa fish pond. Ukienda maeneo ya Kakamega, ukienda maeneo ya Central Region, samaki kwa wingi inapatikana maeneo ya fish pond, kwa sababu cages ambayo Kibaki mwenyewe alipeana nini zile samaki, zile mbegu kwa wakulima. So ukirudi katika kwenye lake pia kuna cages. Hizi cages inafanywa na watu kutoka nje, sio Wajaluo, sio watu wa Nyanza. Ni utapata kwamba inafanywa na jamii ya Somalia, utapata kwamba inafanywa na mzungu, utapata kwamba inafanywa na Muhindi, kwa sababu wao ndio wako na uwezo. So ndio maana nazungumza broad-based government haiwezi kufaidi Luo Nyanza, ila broad-based government itafaidi wanasiasa wa Luo Nyanza kwa sababu wamepata hoteli mahali ambao wanakulia na wanashiba sawa sawa na wananona zaidi na wanashona, kwa sababu wao ndio wanakula jasho ya wananchi. Hiyo ndio siasa tofauti na siasa ya Central Region, kwa sababu Central Region wameweka tamaa ya jamii yao mbele, lakini Luo Nyanza wameweka tamaa zao mbele kama viongozi, wakati Central wameweka tamaa ya jamaa zao mbele kushughulikia masuala ya miundo msingi na masuala ya maendeleo. Utapata kwamba zile zote ambazo zimeahidiwa, cha ajabu ya kwamba pesa zilikopwa kule China around 40 billion, Central imeenda na 21 billion kukamilisha zile miradi ya Uhuru Kenyatta. Swala ambalo nauliza, Nyanza zimeenda na miradi ngapi ndani ya hii 40 billion ambayo imekopwa Chinese? Hakuna, ila kuna wachache waliopewa token, wameshiba na wametosheka na wameridhika, hawana haja kwa sababu tamaa zao wameweka mbele, sio tamaa ya jamii zao. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.